Shalom kwako upendwaye na Bwana. Katika kuhitimisha somo letu la Je, unataka kumjua Mungu, tumeangalia umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wapendwa, ni muhimu kuongozwa na Roho Mtakatifu kwa sababu kwanza Mungu anaongea na sisi katika lugha ambayo kwa mara nyingine tunaweza tusijue exactly Mungu anataka nini kwetu, anataka tuchukue hatua gani, au anataka tufanye nini. Na ndio maana unakuta kama vile mfalme Nebukadneza, mfalme Farao waliota ndoto hawakuelewa maana yake. Lakini walipokuja watu wa Mungu, Yusufu na Danieli, wakaweza kutafsiri maana zile ndoto kwa sababu walikuwa na roho njema inayokaa ndani yao, sawa sawa na Biblia inavyotuambia. Lakini vile vile mawasiliano yanaweza kuwa hacked. Hata sasa hivi tunaona unaweza kuwa una simu yako, kuna mtu kachukua mawasiliano yako, huwezi tena kuwasiliana. Kuna huyu muovu anaweza kaingilia kati. Wale wa zamani mtakumbuka, unaweza kuwa unaongea na mtu alo alo, afu unasikia kuna mtu mwingine anaongea. Sasa Roho Mtakatifu akituongoza, tutajua hicho kisauti kinachotokea upande wa pili sio Mungu huyo, huyo ni adui. Maanake adui anapenda kutuchanganya. Lakini vile vile Roho Mtakatifu ndio pekee ambaye anao uwezo na amepewa mamlaka ya kutufundisha, kutuongoza, kutusaidia, kutucomfort. Tunaishi katika ulimwengu ambapo mambo ni mengi, tunamhitaji ili aweze kutufundisha, kutuongoza na vile vile kutukumbusha. Mtakubaliana na mimi tunasahau sana, eh? Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaongea na sisi kusema ukweli kupitia njia nyingi ambazo tumeziangalia katika episodi yetu hii ya mwisho. Naomba usiache kwenda kuiangalia, lakini katika yote na insist tuongozwe na Roho. Subscribe, share, like and comment Binti Sayuni 50 channel, lakini usiache kunifuata Instagram and TikTok. Jina ni hilo hilo Binti Sayuni 50. Ubarikiwe na Bwana, unaipendwa na Bwana.